Karibu sana hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hofu ni adui anayekwamisha maisha ya watu wengi sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, hofu ni adui anayekwamisha ndoto za maisha. Hofu ni moja ya maadui wakubwa wa ustawi wa maisha ya mtu kwa kiwango kikubwa sana. Na ili uweze kumshinda, lazima umtambue nguvu alizonazo ili uweze kumshinda. Vinginevyo ataharibu maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Hofu inaleta vilio. Hofu imeleta vilio katika maisha ya watu wengi. Watu wengi hawajajua kwamba hofu au woga ni adui wa maisha, na amekwisha kwamisha ndoto za watu wengi sana. Hofu ikipewa nafasi inazuia mtu kutumia fursa ulizopewa na Mungu. Na unapopoteza fursa, maana yake unaharibu maisha yako. Kwa sababu fursa unapewa na Mungu ili uweze kustawi na ufikie ndoto ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Hofu inakuzuia mtu kufanya mabadiliko kwa wakati. Kumbuka, ukipoteza muda, maana yake unaharibu maisha yako. Kwa hiyo hofu itazuia yale mabadiliko yalitakiwa kufanyika kwa kipindi fulani usiyafanye. Hofu itakupa kuahirisha hilo jambo ulilotakiwa kufanya ambalo lingeleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Na unapocheza na muda, maana yake unaharibu maisha yako. Hofu inakuzuia kupokea usaidizi toka kwa Mungu. Siku zote Mungu atakuinulia watu wa kusema na wewe, wa kukushauri, wa kukuelekeza na kadhalika. Lakini hofu itakuzuia. Hofu haitakubali usikilize ushauri. Hofu haitakubali uambatane na watu wanaona mbali, wakushauri, wakuelekeze. Hofu itakutenga nao. Kwa hiyo itaua ndoto za maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uifahamu. Hofu ina tabia ya kukutenga na watu ambao wamebeba hatima ya maisha yako. Kuna watu Mungu amewabebesha hatima yako. Hofu itakuzuia usiambatane nao, na usipoambatana nao unachelewa kufika mahali pale ambapo Mungu alikusudia wewe ufike. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako lazima ujue hofu ni adui mkubwa wa maisha yako. Amekwisha ua ndoto za watu wengi. Kwa hiyo wewe usije ukawa mmoja wapo. Shika sana hii siri, itakupeleka mbali kwenye maisha. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa lugha nyingine, Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo ukiona una woga, au hofu kwenye eneo fulani la maisha yako, basi ujue Mungu hawezi kukusaidia katika hilo eneo. Hofu inapochukua nafasi, maana yake wewe umemsahau Mungu, wewe umemwacha Mungu, wewe haumkubali Mungu katika hilo eneo ambalo umepata hofu. Usije ukasahau kile unachokihofu au kukiogopa kukifanya, kwa lugha nyingine umekifanya kiwepo. Chochote ambacho unataka kuvuka mahali fulani ukaogopa kwa sababu ya kitu fulani, ujue hicho kitu wewe umekipa nguvu sasa, na kweli kitakuzuia na kitafanya usifanikiwe katika hilo eneo. Usije ukasahau. Mimi sijui wewe kinakuogopesha kitu gani. Nini kinakufanya usivuke hatua uliyokuwa nayo? Kitu gani kinakuchelewesha, kinakutia hofu usivuke, usifanye maamuzi? Nini kinakutia hofu? Nini? Kumbuka, hicho unachokiogopa unakifanya kiwepo, unakitia nguvu, na hakika kitakuangamiza. Kwa hiyo usiipe nafasi hofu katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: bali waoga, watu wenye hofu hao, na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kama Musa angemwogopa Farao, wana wa Israeli wangetokaje Misri? Na hatima ya Musa ingekuwaje? Ashukuriwe Mungu, Musa hakuogopa. Musa hakuwa na hofu ya kumwona Farao. Kwa hiyo akaifanya hatima yake na hatima ya wana wa Israeli kuwa njema. Kama Ibrahim angekuwa na hofu ya kwenda Kanani, nchi asiyoijua, angewezaje kuwa baba wa mataifa? Ingekuwa ni ngumu. Lakini kwa sababu hakuwa na hofu au alishinda hofu, akatoka akaenda, akaifanya hatima yake kuwa njema, ndoto zikatimia. Kama Yesu angeogopa au angekuwa na hofu ya kwenda msalabani, mimi na wewe wokovu tungepataje? Kwa hiyo usije ukasahau, hofu imezuia ndoto za watu wengi. Wako ambao wangekuwa waimbaji wazuri, lakini kwa sababu ya hofu ndoto hazijatimia. Wako ambao wangekuwa ni mainjinia wazuri, lakini kwa sababu ya hofu ndoto haijatimia. Wako ambao wangekuwa na uchumi mzuri, wangefanyika baraka kwa ndugu zao, lakini kwa sababu ya hofu ndoto zimezimika. Hofu ni kitu kigumu sana. Hofu inaua. Usipe nafasi katika maisha yako.
Ukishaipa tu nafasi, tambua unaharibu ndoto za maisha yako. Ukitaka Mungu ahusike na maisha yako, usiogope. Mwamini yeye na utavuka katika maisha yako. Mambo matatu yatakusaidia sana kuishinda hofu katika maisha yako. Jambo la kwanza ni kutambua kwamba hofu haitokani na Mungu. Kwa hiyo hofu ni roho ya adui, na hiko kwa ajili ya kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ni silaha kubwa sana ambayo itakusaidia kuishinda hofu. Jambo la pili, kuiangalia hofu kama roho ya mauti na usiichukulie kama jambo dogo. Hiyo itakusaidia kuwa na tahadhari. Jambo la tatu, usiipe nafasi kwa kuitafakari au kuisema. Kitu chochote ambacho kinataka kukutia hofu, ukikizungumza au ukikitafakari, manake unakipa nguvu ndani yako. Lakini ukikidharau, usipokipa attention, hicho kitu kinazofika. Alafu lile pendo la Kristo linachukua nafasi ndani yako, kukuthibitishia kabisa kwamba hicho hakiwezi kukuzuia, hakiwezi kukudhuru. Wewe songa mbele. Na jambo la nne, kila aliyezaliwa na Mungu ndani yake kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kuishinda hofu. Kila aliyezaliwa kwa neno, ndani yake kuna nguvu. Tumia nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako, utashinda, utavuka. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Timiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man.